Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Serikali ya awamu ya tano mimi naitambua kabisa kama inafanya kazi kwa karibu sana na madhehebu ya dini. Wapo watu ambao baada ya shughuli za uchaguzi, labda kwa sababu walikuwa na matarajio tofauti, waliweza kuona kwamba serikali, hata imezungumzwa kwamba serikali ya sasa na hasa kiongozi wake Rais Magufuli kwamba hasikilizi maoni ya wengine, hasikilizi hata maoni ya viongozi wa dini. Lakini kwangu siwezi kutamka hilo, nitakuwa kwa kweli namkosea haki rais, na pia ningekuwa naikosea haki serikali hii ya awamu ya tano. Ni kwamba mimi sidhani tu kama binafsi, lakini kama kiongozi wa kanisa hapa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, nimekuwa na uhusiano wa karibu sana na Rais Magufuli, na kuna mambo mengi ambayo tumeongea. Ni wazi hatuwezi tukakubaliana katika kila kitu. Atakuwa amegeuka kuwa askofu na yeye, au mimi nitakuwa nimegeuka kuwa mwanasiasa. Kuna vitu fulani ambavyo vinaonekana ni tofauti. Kwa mfano, wapo watu wengi waliozungumza juu ya msimamo wa serikali hii kuhusu elimu hapa Tanzania, na wanafikiri kwamba serikali ilipashwa kusikiliza viongozi wa dini kwa zaidi, hasa viongozi wa Kristo, kwa sababu Wakristo wamekuwa katika viongozi, kanisa limekuwa daima katika mstari wa mbele kuhusu mambo kama ya elimu au hata tiba. Imekuwa, mimi ninaloona kwamba limekuwa ni sababu ya kunungunika na kuonyesha kutokuridhika kuhusu utendaji wa serikali ya awamu ya tano ni kwamba pengine tunapoteza uhusiano unaopaswa kuwepo kati ya serikali na kanisa au uongozi wa dini katika maswali kama ya elimu, hata yale ya tiba na mengine yote tunayoita kwa Kiingereza social services. Ni kazi ya kwanza na muhimu, mdau wa kwanza na wa muhimu kabisa ni serikali. Kumekuwa vipindi ambapo serikali haikutazama shughuli hizo kwa karibu, na hivi viongozi wa dini wakawa wamechukua mamlaka na wakawa wanafanya kwa sababu wameachiwa na serikali iliyohusika, wameachiwa uwanja. Lakini kama nilivyosema, nilikuwa na mawasiliano kabisa na Mwalimu Nyerere. Mtakumbuka kwamba wakati ule Mwalimu Nyerere mwaka wa 1967 kulikuja la Azimio la Arusha na ikaja maswali kama ya kutaifisha, walisema kutaifisha mashule, mahospitali na nini, vitu ambavyo vilikuwa vimeendeshwa na viongozi wa dini au na madhehebu mbalimbali. Swali hilo lilifanya nafasi ya Mwalimu kuhusiana na makanisa, hasa makanisa ya Kikristo, lakini labda zaidi hasa kanisa Katoliki, waanze kuwa na hali ya ni kama tahadhari au ya kusema sasa huyo anachukua sisi, hataki tuhusike katika mambo ya elimu, hataki tuhusike katika mambo ya tiba.
Na sisi tumefanya kazi hii kwa miaka yote hii. Huyu ni mtu asiyekuwa na shukrani. Kwa nini anafanya hivi? Ye mwenyewe akiwa Mkristo Mkatoliki, kwa nini anasukumiza makanisa pembeni? Lakini mimi tangu wakati ule nakumbuka nilikuwa wakati huo sijakwenda kule Roma kwa masomo zaidi, na maaskofu wa wakati ule wazee wangu walikuwa na maswali na hisia isiyokuwa na ya kirafiki sana kwa Mwalimu, hasa alipochukua hatua hiyo ya kutaifisha. Lakini kama nilivyosema, mimi daima nimefikiri Mwalimu alikuwa na sababu. Alikuwa na sababu. Ni kweli kama serikali inapuuzia majukumu yake, ni wazi viongozi wa dini ni sharti waingie na katika kutekeleza hizi social services kwa watu. Lakini si kitu halali kwa serikali kupuuzia, kwa sababu wao ndio walio na jukumu la kwanza na jukumu kabisa la kushughulikia mambo hayo. Viongozi wa kanisa, viongozi wa dini wanapokuta mambo hayaendi sawasawa, nafasi yao daima ilipaswa kuwa ni ya washauri na sio ya kuongoza wao, na kana kwamba serikali ifuate ushauri wao. Na Mwalimu alituonyesha hilo wazi kabisa katika swali zima la utaifishaji hasa wa shule, lakini pia na shughuli zote za tiba. Alionyesha hilo. Na sasa miaka hiyo mingi baada ya Mwalimu kuacha madaraka na kufikia nani, anatokea mtu ambaye kama nilivyosema ana mawazo yale ya Mwalimu na anajaribu kutekeleza. Watu waliozoea kuona kwamba wanaweza kuogelea wanavyotaka katika mambo yao na wakapanga vitu kulingana na wanavyoona wenyewe, ni wazi wataona kwamba huyu mtu mbona anakuja anaanza kutuuliza mnafanya nini. Lakini haki ya kuuliza ni ya serikali tangu zamani kwa daima. Na hii ni wala sisiti kutamka, ni ukweli kabisa. Social services ni kazi ya serikali. Serikali inapo labda kukosa nguvu, funds hazitoshi, inaweza kuomba watu wengine wasaidie katika hilo, lakini wale wanaosaidia lazima wasaidie kulingana na mipango inayokuwa very clear ya serikali yenyewe. Kwa hiyo mimi mpaka hapo naona kwamba serikali sina ugomvi nayo, nisingeweza kuwa na ugomvi nayo. Leo hii serikali ya awamu ya tano inaongelea juu ya kutoa elimu bure kwa wote, kitu ambacho ni jukumu lake, ni jukumu la serikali. Lakini Nyerere pia alikuwa na wazo hilo kama nilivyosema, lakini haikuweza kutekeleka wakati ule. Kwanza tulikuwa na shughuli zinazozalisha fedha hapa nchini kwetu, katani, hata madini yalikuwepo wakati ule, lakini waliokuwa na utaalamu wa mambo hayo walikuwa ni wageni, walikuwa ni wageni. Tulihitaji kupata Watanzania watakaoweza kusaidia katika kutekeleza mambo hayo. Sasa muda ulivyokwenda, ikaonekana kwamba pamoja na watu kutoikubali sana Azimio la Arusha, wengi waliopata nafasi mbalimbali za uongozi wakasahau hiyo ya kwamba serikali inapaswa kuwa kwa ajili ya watu, wakaanza kugeuza serikali iwahudumie watu moja moja, wale hasa wale wanaoshika nafasi na vyeo vya juu katika serikali. Kitu ambacho amefaulu sana na bado lakini lazima kiendelee Ni Rais Magufuli ni kwamba ametambua kwamba sasa nchi ina fedha kuliko zile tulizokuwa tunafikiria, ila imo katika mikono ya watu wengine. Sasa yote haya anayofanya ya kuambia msiendelee kuzoa fedha, msiendelee kutumia fedha kwa manufaa yenu, lakini tuweke pamoja na tufanye, ndio iliyomwezesha inayomwezesha hadi leo kuendelea na miradi mikubwa kabisa. Kitu kimoja kinanishangaza tu hapa. Mara nyingi nimesafiri kutoka nyumbani kwenda uwanja wa ndege, na traffic iliyokuwa inaniudhi kabisa sana ni pale pale Tazara. Unakaa pale kwa masaa, mwisho unaona afadhali labda ningeenda kwa miguu, labda ningefika uwanja wa ndege kuliko nikiendelea na gari langu. Sasa hali iliyojitokeza leo kutokana na ujenzi wa ile flyovers za pale Tazara, mimi ningeweza kumshukuru Mungu zaidi ya hapo. Kwa namna gani? Ni kwamba leo naweza kutoka muda wowote, naambiwa reporting time saa 2, naweza kutoka hata saa 1:30 kutoka pale nyumbani na nikafika uwanjani. Inatokana na miradi kama hii. Nina hakika kwamba pia hii miradi kama reli kufika Morogoro na baadaye kufika mpaka Dodoma, watu wengi tutafaidika kwa kiwango hicho, lakini ilihitaji nguvu ya kutumia fedha zinazokuwa za kwetu zilizo katika mikono ya watu wachache. Ni wazi nikitamka hivyo sitakuwa rafiki sana wa watu waliokuwa na fedha nyingi, lakini urafiki huo ni wa kudanganyana. Mimi napenda kuwa rafiki wa mtu anayewasaidia watu wa Tanzania tupige hatua ya maendeleo, tupige hatua ya maendeleo. Kwa hiyo mimi nasema serikali iendelee. Neno lililo kubwa wa Tanzania na hasa wale wa ngazi ya chini wanalia kweli kiasi gani? Au wanalia kwa sababu wachache wao waliweza kupata marupurupu na fedha za wale wachache waliokuwa nazo nyingi wakawagawia. Lakini Mtanzania aliyekuwa katika hali ngumu wakati ule aje kuniambia kwamba hali ya sasa ni ngumu zaidi, nitaanza kumhoji huyo ni Mtanzania, ni yule aliyekuwa anafaidika na kufaidiwa na wale wachache waliokuwa na fedha au vipi? Kwangu Mtanzania wa sasa wa hali ya chini hana cha zaidi cha kusema ila kushukuru. Tunapiga hatua. Ni wazi tunapopiga hatua, kama nilivyosema, wapo wengine ambao hawatafurahiwa kwamba wamepokonywa mkate kutoka vinywani mwao. Lakini kama unakula mkate wa ziada mpaka unatapika kwa sababu umekula huo mkate na mwenzio jirani yako anakufa kwa njaa, unaweza ukasema nafurahi. Unaweza kuona serikali inayokunyang'anya mkate imgawie maskini yule aliyekuwa anakufa kwa njaa. Unaweza kuona kwamba hapa pana dhuluma, labda dhuluma kwako sawa, lakini hali iliyokuwepo, mtu mmoja unakuwa na nyumba 10, unakaaje katika nyumba hizo 10? Kwa nini mambo yakitengenezwa na yule aliyekuwa nalala ndani ya pipa walau alale chini ya bati, nyumba ya bati? Kwa nini uone kwamba hii ni shida kweli? Kama mimi nilikuwa kweli nafaidika huko, nitaona wale waliokuwa wananifaidi hawana hela za kuniletea kwa sasa, nitakunja uso, lakini lazima tuone vitu kwa ndani.
Nitakwambia kitu kimoja. Watu wanakuja kwangu wananiambia baada ya muda mrefu mambo yakiwa yanakwenda kama yanavyokwenda, hata zaka utashindwa kuipata kwa sababu hali inakuwa ni ngumu. Nikasema nafuu nikose zaka katika haki kuliko nipokee zaka ambayo ni ya fedha chafu na sijui inatoka wapi. Hiyo narudia kabisa na kwamba nafuu nikose zaka nile mhogo pamoja na Watanzania wenzangu kuliko nitumie nijenge makanisa kwa fedha isiyokuwa halali. Kesho na kesho kutwa Mwenyezi Mungu atanitoza na ataniambia, je, hukujua kwamba hizi fedha sizo za halali? Kwa hiyo tutakachopata kidogo katika hali inayokuwa ni ya haki, kwangu ni hicho ni bora zaidi kuliko kupata vingi katika mazingira ambayo huna uhakika hii fedha imetoka wapi. Mimi nasema mwelekeo tulionao tuendelee nao, wala tusitishwe na watu wengine. Hii mipango iliyowekwa ni wazi, hatuwezi tukategemea kwamba yote itamalizika katika kipindi hiki cha miaka miwili iliyosalia. Ningeomba Watanzania tuwe na saburi, tuipe hii serikali yetu ya awamu ya tano nafasi zaidi ya kutekeleza mipango yake. Tusijaribu kuchoka na kulalamika hapa katikati. Tukifanya hivyo tutajikuta tuko katika hali inayokuwa ngumu zaidi kuliko tunavyofikiri.